Binafsi ulikuwa ulijisikiaje wakati baadhi ya Watanzania ambao walikuwa na mtazamo tofauti na lile zoezi ambalo Mheshimiwa Waziri alilifanya la kukabidhi bendera, watu wengine walilichukulia kitofauti.
Tofauti kidogo.
Wewe binafsi ulipokeaje?
Kiukweli kabisa sio mnafiki, nilijisikia vibaya sana. Lakini kwa jitahidi kuzicontrol hisia zangu nisizionyeshe katika social networks. Nijisikia vibaya kwa sababu mtu anaona akichukua vibaya na maana kama anauchukulia muziki ni kitu ambacho ni poa tu. Yaani kama yeye anaona muziki anapewa bendera ya nini? Nijisikia vibaya kwa sababu naamini hata sisi kama wanamuziki kwa namna moja nyingine tunaweza kuiwakilisha nchi yetu kwa namna yote. Na ukiangalia kama siku ile ya tamasha, kila mwanamuziki alikuwa na perform alikuwa na bendera ya nchi yake.
Kwa hiyo ungejiuliza, je, wewe ungekuwa una
Imagine mimi ningefika pale sina bendera, ndo angekuwa kwanza angeanza kuzungumza. Na kingine mheshimiwa amejaribu kuonesha, mheshimiwa waziri wa michezo, habari na
wa michezo?
Na sanaa pia?
sanaa, amejaribu kuonesha jinsi gani serikali sasa anajitahidi kuwasupport na wanamuziki sasa tujiinue. Anajitahidi kusupport sanaa tofauti tofauti. Leo hii labda angechukulia poa, wangekuwa ndo wa kwanza hata kumwandikia maneno mabaya mheshimiwa kama amsupport muziki na nini. Leo ameona kama ili niongeze chachu wanamuziki, huyu kijana anaenda kuperform, hatujawahi kupata mtu kwenda kuperform kule. Ndio mara kwanza, acha nimpe bendera ili anapofika afikirie kama taifa zima linamtazama, afanye kazi kwa bidii na kuona kama serikali inamthamini, lakini mtu anachukua tofauti. Nimefikiria mtu anaona kwa anaona muziki ni kama kitu gani? Bro, mimi hapa niko na watu zaidi ya 44 ambao wako ofisini pale, natakiwa kila mwisho wa mwezi niwalipe. Tunalipa kwa sababu ya muziki. Tunapata hela ndogo, hela hiyo tunalipana, lakini ndio hiyo inatusaidia kulisha familia zetu, kulinda nini kupitia muziki. Hao ambao sisi tunaonekana wana muziki hatuna thamani ndio tumeenda sasa hivi kuwakilisha pale, lakini hao wanaona wa thamani hawajaenda kuwakilisha pale, tumeenda sisi wana muziki ndio tumeperform pale na kuperform na tumepata credit kubwa, tumesifiwa hivyo hivyo, tumekaa nchi ya Tanzania imefanya jambo. Kwa hiyo mimi nafikiri, lakini ikafika time kwa sababu nikakafu haikunuma tu mimi nikaona sasa kuna vijana wengine wapo mtaani ambao wanawaza labda kitendo cha mheshimiwa kufanya vile anaupa thamani muziki, unazidi kutengeneza mazingira mzuri ya muziki ambayo kesho na kesho kutwa nao wakiwa na muziki wapite katika njia zile, kwa sababu watu wanaamini kama Diamond akifanya hivi kama anafungua njia. Kwa mtu mwingine anapoonesha kama kupendezewa, mtu mtaani anajisikia kwa huyu anaonaje wanamuziki, anatuchukulia vipi?
Kwa huyu mtu yuko kwenye level hii anapewa bendera lakini watu wanaona
Yani jisikia yani mtu anaona kwa anapewa bendera huyu anafanya kitu gani? Nimejisikia vibaya, lakini nikaona bwana kila binadamu ana mapungufu yake, watu wengine wasamehe.
Au mimi nahisi labda inawezekana ulikuwa mwanga tu. Watu walikuwa na hasira kwa sababu gani? Yale yalikuwa ni mashindano ya mpira wa miguu ya mataifa ya nchi, si
Miguu Afrika
Alafu kuna wengine wanaandika kwamba TFF, mimi sikupewa bendera na TFF.
ndio?
Nimepewa bendera na waziri wa habari, michezo, tamaduni na sanaa ndo alonipa kuonesha kama anaongeza jinsi gani ana support swala sisi wanamuziki.
Na
la sanaa
Kwa hiyo sasa kwa basi okay, mechi yetu haijaenda wachezaji wetu, na mimi siamini kama wachezaji wetu hawajaenda tu kwa sababu tu ni hawajui.
sanaa
Kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Usikute Mwenyezi Mungu amepanga mwaka huu labda sisi tusiende, lakini naamini labda mwaka mwingine tutaenda.
uende Uganda safari hii.
tutaenda mwaka ukapanga waende Uganda.
Kwa sababu tu wachezaji wetu hawajaenda, mwanamuziki anaenda, msimpe bendera kabisa. Haiwezekani. Kwa hiyo yani sasa mtu moja na mbili umekosa mbili uache moja, haiwezekani.